Mila na desturi zilizopitwa na wakati kwa baadhi ya makabila katika maeneo mbalimbali zimeendelea kuwa vikwazo katika vita dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI hapa nchini. Hayo yamebainika katika ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulika na masuala ya UKIMWI na dawa za kulevya mkoani Njombe, ambapo ndoa za kurithi pamoja na kutakasa wajane zimeonekana kuwa ni miongoni mwa sababu zinazochangia maambukizi kuongezeka mkoani humo. Chacho Abdallah na taarifa zaidi.
Kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulika na masuala ya udhibiti wa maambukizi ya UKIMWI na matumizi ya madawa ya kulevya nchini wakiwa mkoani Njombe kwa ziara ya siku moja ya kuangalia utolewaji wa huduma kwa watu wanaoishi na maambukizi ya UKIMWI pamoja na kuangalia mpango mkakati wa kudhibiti maambukizi mapya. Katika kikao cha majadiliano, kamati imehoji suala la mila na desturi potofu zinazotumiwa na wakazi wa mkoa huo ambazo zinasababisha kuwepo na maambukizi ya UKIMWI.
Kuna sehemu wanasema maambukizi yanatokana na kutakasa wajane. Ningependa kujua ufafanuzi wa hiki kitu.
Lakini huu inaonekana hii swala la kurithi wajane na kutakasa wajane bado inaonekana kwamba ni tatizo katika huu mkoa.
Na hizi mila na desturi zinasemekana kabisa zinafanyika mwezi wa 8, wa 9, wa 10.
Afisa maendeleo ya jamii mkoa huo Alisi Simonile ameielezea kamati hiyo sababu zinazopelekea maambukizi hayo ya UKIMWI ikiwemo ya kurithi wajane.
Mwingine mwanamke ana mwanamume amefiwa na mkewe, analazimisha au familia yenyewe inamteua mdogo mtu, nenda katunza watoto wa dada yako.
Akisoma taarifa ya hali ya UKIMWI, mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Eusebius Kesi ameelezea changamoto ya kifaa cha kupima,
Uhaba wa miundombinu ya kutolea huduma za tiba na matunzo ikilinganishwa na idadi kubwa ya watu wanaohitaji huduma. Changamoto ya tatu ni huduma ya utambuzi wa virusi vya UKIMWI kwa watoto bado ni hafifu.
Baadaye kamati hiyo imetembelea katika vituo vya kutolea huduma kwa watu wanaoishi na maambukizi katika hospitali ya mkoa wa Kibena na kituo cha Jeuma, ambapo kamati zimepata taarifa kutoka kwa wahudumu wa vituo hivyo wakielezea changamoto za ukosefu wa dawa za magonjwa nyemelevu pamoja na ufinyu wa bajeti.
Upungufu wa watumishi, tuna upungufu wa waganga wawili, mfamasia moja na wauguzi wanne katika CTC yetu. Upungufu wa baadhi ya dawa za magonjwa nyemelezi.
Kuanzia Machi 2016 shughuli zimesimama, hasa baada ya nesi aliyekuwa akijitolea angalau mara mbili kwa wiki kuhama Makambako.
Ndipo mwenyekiti wa muda wa kamati hiyo Haji Mponda ambaye ni mbunge wa Malinyi akatoa maagizo.
Serikali katika ngazi ya mkoa ibaini njia mbalimbali za kuhakikisha kuwa mila na desturi potofu zinazochangia kuongezeka kwa maambukizo ya virusi vya UKIMWI katika mkoa wa Njombe zinatokomezwa.
Mkoa wa Njombe umekuwa ukitajwa kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaoishi na maambukizi ya UKIMWI kitaifa, ambapo mpango wa serikali ni kuondoa hali hiyo ifikapo mwaka 2030. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Naam, na mwenyekiti.